On matters business. Now, leaders from Kenya Kwanza Coalition have defended the government's delivery of service to Kenyans, claiming that Kenya is on the right track. Speaking in Igembe South, Meru County, where they attended a church service, the leaders led by Sports Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen have asked Kenyans to judge the government after 5 years and see if it will have delivered on its manifesto. They have expressed confidence that all projects will be completed by the end of their regime's first term and asked critics to be logical.
The Work Company imetutengenezea hiyo barabara, na ndio maana leo hii tunafurahia hiyo barabara kutoka Maua mpaka pale Red Canteen, barabara ambayo haina poto hata moja. Kwa hivyo tunakushukuru Waziri Murkomen sababu uliweza kutufanyia hiyo kazi.
Uzalishaji wa vyakula, tuache kutegemea mvua kila siku, kwa sababu kuna kitu tunaita climate change, ambayo wakati kuna kiangazi, kiangazi ni ngumu, mimea haimei, chakula haikui. One of the promises ama zile ahadi ambazo ziko katika kipaumbele kwa serikali ni Kenya ijitosheleshe kwa vyakula vyake.
We appreciate everybody who wants to criticize government, but criticize us based on the facts. At least take a few minutes and read the manifesto. Ujiulize hii manifesto iko na nini na rais amefikia wapi. Na usituambie angekuwa amemaliza kwa mwaka 2. In the next 5 years tutakuwa tumemaliza hizo zote tumepromise, na tutafanya hata ipite yenye tulikuwa tumepromise. And I promise you, Bishop, mkituombea kama vile nilisikia mkiomba na mko na nia mzuri ya nchi yenu isonge mbele, tushikane watu wa Meru, tushikane watu wa Kenya, tuhakikishe kwamba tuna fulfill ile promises tulijipatia sisi wenyewe.
Elsewhere, the Rural Electrification and Renewable